Kwa siku ya nne mtawalia, kaunti ya Mombasa imerekodi visa vingi vya kusambaa kwa virusi vya korona nchini, hii ikifikisha idadi walio na virusi vya korona hadi 79. Licha ya juhudi tele kufanywa, visa vinaendelea kuongezeka, huku gavana wa kaunti hiyo Hassan Joho na kamishna wa kaunti hiyo ambao ni wenyekiti wa kamati ya kudhibiti kusambaa kwa virusi walifoka na kutaka marufuku ya kutotoka nje sasa itangazwe rasmi. Francis Mtalaki anatuanzishia taarifa zetu.
Kadri siku zinavyokwenda mambo yanaonekana kwenda segemnege kaunti ya Mombasa. Msambao wa virusi vya korona kaunti ya Mombasa sasa ukitetemesha mawimbi ya hali hata mikakati inapotangazwa ya kukabili virusi hivi kwa hali na mali.
All the 7 are Kenyans, 12 from Mombasa, 5 from all the 17 are Kenyans, 12 from Mombasa, 5 from Nairobi. The evidence that is coming in from our testing shows us that indeed local transmission has been established.
Tangazo hili kwa wakazi linapigilia msumari kwenye kidonda. Kwa siku ya nne sasa, kaunti ya Mombasa imerekodi visa vingi nchini, kutoka visa 47 siku nne zilizopita hadi 79 sasa. Ni jambo ambalo kulingana na gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho, marufuku ya kutotoka nje kabisa ndiyo suluhu.
It is high time we need to discuss lockdown. Really, there's no two ways. We have to discuss lockdown. It's not going to be about press conferences all the time and just discussing where we are. Watu wanasema mambo ya economic challenges. Let me tell you, I know for a fact we can be able. Kenya's population is very vibrant. Kenya's population are innovative people. We can be able to recover kiuchumi, but I am worried kiafya will not be able to recover, my friend.
People not listening. I think that attitude, we must change it for us to survive. We have seen in the international media, you have seen what has happened to some superpowers. They are burying people in their thousands with all the technology they have.
Katika hotuba zao kama wenyekiti wa kamati ya kudhibiti msambao wa virusi vya korona, wawili hawa walionekana kufoka hasa kwa wakazi wanaochukulia suala hili kama mzaha na kulifumbia macho.
Please listen to medical advice. The curfew we are seeing, or the cessation of movement which is in place, is not a security one. A security one you can afford, kuhepa, kuhepa. But this one of a pandemic, you will be endangering yourself, your family, and everybody else. That's why we must take it upon ourselves that we should not allow a few people to jeopardize our health. We should take it upon ourselves that if there are people who are just joking around, we must stop them.
You know, when you ask for a lockdown, there are so many simulations that are brought to you. People talk about economic challenges, people paying mortgages, people paying these loans. My question is, wewe unataka kulipa loan ama ukufe? You can renegotiate your loan terms. You can renegotiate your mortgage terms. And everybody in the world understands the situation today. But we need you to be alive and well, to be able to come back to life and work for what you have lost over a short period of time.
Changamoto kubwa kwa kamati hii ni hali halisi bandarini, ambapo 23 kati ya 79 walioripotiwa kaunti hii wakiwa ni wafanyakazi wa halmashauri ya bandari. Ni hapo jana tu ambapo serikali ilisema kuwa itatangaza mikakati mikali zaidi katika kuhakikisha kuwa virusi hivi vilivyotikisa dunia nzima vinadhibitiwa zaidi nchini. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.